Tutamuona. Sema leo tutamuona. Hiyo leo tutamuona. Sema leo tutamuona. Baba, Baba, Mwazimishe Yesu aliye hai, mwazimishe Bwana aliye hai,
Mwazimishe yeye aliye hai, yeye aliyetukusanya asubuhi ya leo, anajua shida zetu. Mwazimishe Yesu, mwazimishe Yesu, mwazimishe Mfalme, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ruhusu moyo wako Roho Mtakatifu afanye jambo jipya, afanye jambo jipya, afanye jambo jipya, atende jambo jipya. Roho wa Bwana ashuke juu yako, Roho ya Bwana aseme neno juu yako, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe Bwana Yesu, Mungu aliye hai, Mungu unayetushindia. Bali ni wewe Bwana, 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 bali ni wewe.
Raba shandaraba.
Yandaraba baba baba rikamandurubusenderiba koriba rimandaraba karaba sandaraba koriba. Usikae kimya, mwazimishe Bwana aliye hai. Sema neno mbele za Bwana Yesu. Usizuie uwepo wa Bwana uwe juu yako, usizuie uwepo wa Bwana uwe juu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Mfalme, ni wewe kimbilio, Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, ambaye Bwana ulikuja kutusaidia, ulikuja kutuokoa, ulikuja kutufungua. Ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye mamlaka, ni wewe mwenye utukufu. Tunazisikia nguvu zako, tunaziona nguvu zako. Ni wewe Mungu aliye hai, ni wewe Bwana. Hatuna maneno mazuri ya kukwambia, hatuna maneno mazuri ya kukwambia, bali Bwana Yesu tunasema ni wewe Bwana, utukufu na heshima ni vyako Bwana Yesu. Tunajihuzunisha mbele zako, tunanyenyekea mbele zako, tukiutazama msalaba, tukitazama neema Bwana, tukiutazama mwaka 2025, tukiziona baraka, tukiona neema. Yesu uliye mwema, Yesu ambaye hujawahi kushindwa, wewe ambaye unasema haujawahi kusema uongo, haujawahi kusema uongo, haujawahi kusema uongo, haujawahi kusema uongo. Tunalibariki jina lako Bwana, tunalibariki jina lako Mfalme, tunalibariki jina lako kimbilio. Paza sauti yako, sema na Yesu aliye hai. Ni wakati wako wa kusema na Bwana, ni wakati wako, sio wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kutamka neno, ni wakati wa kutamka neno. Jifunze kutamka neno mbele za Bwana, usisubiri kuombewa, bali sema neno mbele za Bwana aliye hai. Maneno ya vinywa vyetu, mawazo ya vinywa vyetu, mawazo yetu Bwana yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele zako, yapate kibali.
Tukufu wa Bwana
Kwa kiwango cha ajabu, kwa kiwango cha tofauti, ninaziona neema zako. Ni wewe Bwana mwenyewe, lakini tukawa hai nami Bwana ninakusihi.
Hatutaiona Jumapili nyingine Bwana. 2024 abudu Jumapili zote Bwana mahali hapa.
Sijawahi kukosa madhabahuni pako, kila Jumapili nipo. Bwana umeleta neema, Yesu umetoa neema. Hii neema Bwana, mwaka kesho na Jumapili ya kwanza iwe ni Jumapili ya tofauti. Yesu, tupe neema mpya, tuondoke na neema mpya, tuondoke na kiwango kipya, tuondoke na upako mpya, tuondoke na uwezo mpya, tuondoke na mamlaka mpya, katika jina la Yesu aliye hai.
Oh, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufanani. Namuona Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu, namuona Roho Mtakatifu. Na
Uliye tayari naiona neema iko juu yako. Uliye tayari kupokea upako wa Roho Mtakatifu, naiona neema juu yako.
Neema ya Bwana aliye hai.
Inua mikono yako vizuri. Naiona neema inashuka juu yako. Naiona neema inashuka juu yako. Naiona mafuta ya kimungu yanashuka.
Na uona upako unashuka. Roho Bwana atawale, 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 atawale juu yako.
Endelea kusema, usijizuie. Rikamandorobosakabo. Kandabo. Rikamandorobokonkorobosindarabakairabo. Rikamandorobokoriba. Wewe ingia rohoni tu, acha kumwangalia mwenzako. Ni wewe na nafsi yako tu. Ni wewe na nafsi yako tu. Sema na nafsi yako. Sema na Bwana aliye hai.
Kwa jina
La Yesu. La Yesu. La Yesu. La Yesu. La Yesu. La Yesu.
Yesu mwamba, Yesu unaweza, Yesu unastahili.
Kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Baba. Tunakushukuru. Thank you, Jesus. Thank you. Nyosha mikono yako juu. Tuliza kinanda. Nyosha mikono yako juu. Endelea kusema, usijizuie. Nyosha mikono yako vizuri juu. Takatifu anafanya kitu sasa. Wahudumu mnakuwa makini. Wahudumu mnakuwa makini. Kuna kitu Mungu anafanya juu ya mtu mmoja. Kuna nguvu ya ajabu sana naiona. Kuna nguvu ya ajabu sana naiona. Kuna roho ya kukubaliwa unavishwa, inakuvika. Roho ya kushinda.
Roho ya kushinda, roho ya kushinda.
Hautashindwa kwa jina la Yesu.
Hautashindwa, hautashindwa,
Utashinda tu. Utashinda tu. Utashinda tu. Utashinda kwa jina la Yesu. Utashinda kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana aliye hai, neema ya Yesu aliye hai
iwe juu yako, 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 iwe juu yako,
katika jina la Yesu. Yesu, Yesu, Yesu yuko hapa Baba. Yesu, Yesu, Yesu yuko hapa,
yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Namuona Yesu yuko hapa. Oh, namuona Yesu yuko Twende tena Yesu. Yesu. Ima Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Hey! Oh, Yesu. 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 Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Maishani mwako. Mbinguni kuna wenye uhai wanaomwimbi Bwana. Mbinguni kule, mbinguni kuna wenye mwabudu Bwana aliye hai. Wanao oh, mbinguni kule, mbinguni kuna wenye uhai wanao wakisema wastahili Bwana, wakisema inabosandarabosa wakisema mpokee Bwana, Endelea kutafakari wema wa Mungu. Praise. Njoo kusimama. Asante Yesu. Inua mikono yako juu. Sema kibali hiki ambacho niko mbele za watoto wako, ninaomba unipe uweza na nguvu na mamlaka, kinachokwenda kunenwa kikaonekane katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Nataka nitumie dakika chache sana ili tuje tupate muda vizuri wa kukuombea, kwa sababu hutakiwi uvuke na hayo mateso ulionayo. Tarehe 31 lazima uvuke ukiwa salama kwa jina la Yesu. Jumbe wetu andika ambao tulianza nao jana, nitakupitisha kidogo kwa haraka, then nitasema zile point, kisha tunaenda kwenye maombi. Usichoke, maana umekuja ibadani. Somo letu ambalo tulianza nalo jana linaitwa kufunguliwa kutoka kwenye vifungo sugu. Kutoka kwenye vifungo sugu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kufunguliwa kutoka kwenye vifungo. Tunapozungumza kifungo, sio mpaka uwe ugonjwa tu. Kifungo ni lile tatizo ambalo mwaka hadi mwaka unakwenda nalo. Mwaka huu ulikuwa na madeni, mwaka kesho uko na madeni, bado ni kifungo. Kifungo ni pamoja na kukataliwa, ni kifungo. Si mpaka yawe magonjwa, lakini tukijumuisha na magonjwa na matatizo yasiyotaka kukuachia, hivyo ndio tunaita vifungo sugu. Manake vinaona vyenyewe ni sehemu ya maisha yako. Na kuna watu tayari imeshakubali hali hizo, unaona it is a part of your life, kwamba ni sehemu ya maisha yangu, sina jinsi ya kufanya. Lakini niko hapa nikuhakikishia kwamba ibada ya leo hautarudi kama ulivyoingia. Narudia tena, ibada ya leo hautarudi kama ulivyoingia, unaondoka ukiwa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Jana tumejifunza hili somo, nataka tuendelee mbele kidogo. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, jinsi Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminie asiweze kupotea bali awe na uzima wa milele. Niko hapa nikwambie ili neno Yesu anasema jinsi Mungu alitoa yeye kwa ajili yetu sisi. Lakini pamoja na kwamba Yesu alikuja duniani akatuachia mamlaka, akashinda kifo na mauti, na akasema nimewapeni funguo, takachofunga duniani kimefungwa na mbinguni, takachokifungua duniani kimefunguliwa na mbinguni. Na Biblia inasema kupigwa kwake sisi tumepona. Aliyabeba masikitiko yetu, aliyabeba magonjwa yetu, alifanyika laana ili tuwe baraka. Lakini bado kuna watu wanapitia matatizo, wanapitia magonjwa, wamefungwa na nguvu za giza. Niko hapa nikwambie, kifungo au hizo nguvu za giza ambazo unaziona sio mapenzi ya Mungu. Mungu, Biblia inasema hajawahi kumtesa mwanadamu wala kusudii kumtesa mwanadamu. Hiyo tatizo unalopitia sio makusudi ya Mungu, ni makusudi ya adui. Lakini Bwana ndo maana ametuleta hapa na wewe amekuleta hapa asubuhi ya leo ili kuhakikisha mapenzi ya Bwana yanatimia kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana nikasema ya kwamba kama hujaokoka, hujampata Yesu, lazima namba moja, ili utoke kwenye hayo mateso, vifungo sugu, lazima umkubali huyu Yesu.
Yesu ndiye mtoa uzima. Mimi sina uzima, mimi ni chombo tu ambacho Mungu anapitisha nguvu zake na miujiza yake na majibu ya mwanadamu. Lakini yuko Mungu aliye hai, yeye aliyekuumba, ambaye anakuhitaji kwanza, anataka roho yako kabla ya kupona magonjwa, kabla ya kutoka kwenye hizo shida. Bwana anahitaji roho yako. Nami Mungu amenituma nikwambie, kama hujaokoka, haujamkubali Yesu, ni lazima umpe Yesu maisha yako. Kwa nini umpe Yesu maisha yako? Kwa sababu yeye ndiye mwenye uzima. Hakuna mwanadamu mwenye uzima, sio mtume, sio nabii, sio mchungaji. Mwenye uzima ni Yesu aliye hai, kwa sababu yeye ndiye aliyekwenda msalabani, yeye ndiye aliyesulubiwa kwa ajili yako, akakubali mateso ili leo tupone, ili leo tukombolewe, tutoke kwenye mateso, tutoke kwenye vifungo, tutoke kwenye magonjwa. Huyu Yesu ukimkubali, hakika mwana wa Mungu
utakuwa hai katika jina la Yesu.
Ndio maana Yesu siku moja aliingia kwenye hekalu, akaenda kwenye kitabu cha nabii Isaya, akafungua sehemu iliyoandikwa. Ukisoma Luka 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta mabichi kuwafungua waliofungwa. Miongoni mwa kazi za Yesu ni kuokoa roho za wanadamu, lakini ni kufungua waliofungwa. Waliofungwa na nini? Waliofungwa na dhambi, waliofungwa na giza, waliofungwa na mapepo, waliofungwa na mizimu, waliofungwa na magonjwa. Hiyo ni kazi ya Yesu iliyomleta duniani. Nami nataka nikuhakikishie, ukiamini leo hii, muda mchache ufuatao, hautaishi kwenye vifungo. Vifungo vitakatika, kamba za mateso zitakatika, kamba za ukoo zitakatika, kamba za kipepo zitakatika, kamba za umaskini zitakatika. Kama unanielewa, nisikie amina iliyoshiba. Lazima tufunguliwe kwa jina la Yesu. Hatujaja Chanika kucheza, tumekuja Chanika kuzitangaza habari za Mwokozi, kuzitangaza habari za Yesu. Tumeacha elimu zetu, tumeacha kazi zetu, tumekuja kumtumikia Bwana. Na ndio maana kila siku namlilia Bwana, namwambia Yesu, kila mtu anayefika kwenye madhabahu ya mji wa makimbilio, ninaomba hii madhabahu ikawe ni majibu yao, ikawe ni majibu yao waliokata tamaa, ikawe ni majibu yao waliotengwa, ikawe ni majibu yao. Sema amina kwa jina la Yesu. Rima sakarabakuria. Nataka nikwambie, Yesu anasema kuwafungua waliofungwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Iko miaka iliyokataliwa, iko miaka ya huzuni, iko miaka ya machozi. Kila mwaka unalia, kila mwaka una amani, lakini Bwana amenileta nikwambie ya kwamba mwaka ujao hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautahuzunika tena. Futa machozi yako, Yesu anakwenda kukufurahisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu alitangaza kwenye hekalu, nami natangaza nikiwa madhabahuni ya kwamba uko mwaka uliokubaliwa. Usiangalie miaka iliyopita, imekuwa ni miaka ya huzuni, lakini mwaka ujao, mimi kama mtumishi wa Mungu nimeomba na Bwana ameniambia mwaka kesho ni mwaka wa amani, ni mwaka wa furaha kwako, ni mwaka wa furaha kwa kanisa. Miujiza ya ajabu itatendeka, watu watafunguliwa, watu watawekwa huru, watu watamfurahia Yesu, watu watamjua Bwana, watu wataokolewa. Miongoni mwao ni wewe kwa jina la Yesu. Sema amina, Bwana Mungu. Nasema kwa jina la Yesu, kama waganga wapo na watumishi wa Mungu wapo, kama mizimu ipo, Roho Mtakatifu yupo, kama umasikini upo na utajiri upo,
na uponyaji upo, utapona. Watake wasitake, utapona. Waroge wasiroge, utapona. Sema amina.
Karababosa Yanda makana, nasikia upako wa ajabu, nasikia upako wakati naomba usiku wa manane. Bwana ananiambia, sikiliza mwanangu, mwaka kesho utashangaza, mwaka kesho GIC itashangaza, wanaosali hapa watashangaza, watashangaza mtaani, watashangaza kwenye biashara, watashangaza maofisini, watashangaza kwenye ndoa zao. Nasema Bwana atatushangaza, atatunemesha. Nataka nikwambie, yasikiliza haya maneno, sio stori za mtaani, ni neno la Bwana aliye hai. Pokea baraka.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Wamejipanga na sisi tumejipanga. Mwaka kesho kuanzia tarehe 1 niko kwenye maombi, ninaenda kwenye maombi na kwenda kumwambia Bwana Mungu, umenipa watu. Kuna watu ni maskini, kuna watu hawaeleweki, kuna watu wanadharauliwa, kuna watu hawana kazi, kuna watu hawana ndoa, kuna watu wameachwa, kuna watu hawana watoto. Bwana, ninaomba ufanye jambo, na Mungu amenihakikishia iko miujiza mikubwa inakwenda kutokea ambayo watu wakisikia masikio yao yatawasha. Kama unaamini sema napokea. Kama ni wewe sema napokea. Nami natamka juu yako, hautabaki kama ulivyo. Wakati Bwana anatupandisha, nawe utapanda. Utapanda kiuchumi, utapanda kimaisha, utapanda kibiashara. Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hakuna atakayezuia. Hata mizimu ya kwenu hiyo inapinga, tutaitapisha damu kwa jina la Yesu. Lazima ikuachilie kwa damu ya Yesu. Ni wakati wako wa kuonekana, ni wakati wako wa kwenda. Umezuiliwa muda mrefu. Bwana anatangaza asubuhi ya leo ya kwamba vizuizi vyote vinakwenda kuondoka kwa jina la Yesu. Vinakwenda kuondoka, kila kizuizi kitaondolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amina, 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 amina. Rabababa, sokori, baba, baba. Kazi ya Yesu ni kufungua waliofungwa, lakini anasema kuwatangazia maskini habari njema. Niko hapa nikwambie, umaskini unaosoma kwenye Biblia sio umaskini wa mali, ni umaskini wa roho. Kuna watu ni maskini rohoni, hawajui kuabudu. Wanapopata matatizo wanakwenda kwa waganga. Lakini GIC iko Chanika, waambie mataifa ya Chanika, waambie Wazaramo wa Chanika ya kwamba liko jibu kwa jina la Yesu. Wasiende kupiga ramli, waje madhabahuni kwa Bwana, waje madhabahuni kwa Bwana, waje madhabahuni kwa Bwana. Mahali hapa mapepo yanaondoka, mahali hapa uchawi unaondoka, mahali hapa Freemason wanasarenda, mahali hapa ukimwi itapona. Sema amina kwa jina la Yesu, sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya!
Sema amina tena. Tikise mwenzako mwambie
Unaamini? Kwa Kiingereza mwambie do you believe? Mwambie unaamini wewe. Rika masaka rimakarabosa mama. Jana nimesema Yesu atishwi na muda ambao umekaa kwenye mateso. Yawezekana umepita kwenye jangwa kwa muda mrefu, yawezekana umekuwa na umaskini, madeni kwa muda mrefu. Yesu angalii. Biblia inasema siku moja kwa Bwana ni sawa na miaka 1000. Hiyo shida yako kama iliingia siku moja, itaondoka kwa siku hiyo hiyo kwa jina la Yesu. Haleluya.
Siku moja Yesu anahubiri, akaingia sehemu akamkuta mtu amelala kwenye godoro. Kisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 14, Biblia inasema amelala kwenye godoro yule mtu siku nyingi, ana miaka 38, hana mtu wa kumsaidia. Kuna malaika alikuwa anashuka anatibua maji kwenye kisima, kila aliyekuwa anaingia mahali pale wa kwanza anakuwa mzima. Lakini alikuwepo mtu ambaye alikuwa na msaada, alikuwa na mjomba wa kumjali, alikuwa na mama mdogo wa kumjali, alikuwa ni kama yatima. Kuna watu mahali hapa umefika sehemu unasema nitafanyaje kwa sababu nimebaki peke yangu, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunipa chochote. Sikiliza nikwambie, maadamu umemkimbilia Yesu, yeye anasema ni baba wa yatima, ni mume wa wajane, haijalishi ni mjane, haijalishi hauna mume, yeye atakushika mkono kwa jina la Yesu, atakushika mkono kwa jina la Yesu, atakushika mkono kwa jina la Yesu. Hata kama ndugu amekutupa, hata kama mume amekuacha, songa mbele kwa damu ya Yesu. Iko neema ya Bwana, yeye
atakushika mkono. Sema amina. Yule mtu anamwambia Yesu, Yesu anamuuliza wataka kuwa mzima? Yule mtu anasema sina mtu wa kunitia birikani kila maji anapotibuliwa. Yesu akamwambia sikiliza wewe, mimi sitaki stori za miaka. Kuna watu wanatishwa na miaka ambayo umeugua, kuna watu wanatishwa na matatizo. Mwingine anakuja anakuambia mchungaji, nimekaa kwenye hii shida miaka 9, mimi sijaolewa, muda wangu umeisha. Nataka nikwambie huo ni muda wako ulioisha. Huko muda wa Bwana aliye hai, yeye anayesema hachelewi wala wai, anakuja.
Kwa wakati, nami natangaza kwa jina la Yesu, kwa wakati wa Bwana tutakuona unavaa shera mahali hapa, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama kwenu hakuna aliyewahi kuvaa shera, wewe utakuwa wa kwanza. Nisikie amina kwa jina la Yesu. Utakuwa wa kwanza, mwanao atakuwa wa kwanza, na wewe binti utakuwa wa kwanza. Na mwaka kesho Bwana aliniambia, nilishasema miezi ya nyuma ya kwamba nimeziona ndoa nyingi, mabinti wanaolewa, vijana wanaoa, wakina mama wanafunga ndoa. Kama ni wewe, sema amina. Miaka ya mateso haimzuii Yesu. Miaka ya mateso haimzuii Mungu kufanya. Atafanya kwa sababu ni haki yako. Uponyaji ni haki yako wewe. Kuishi vizuri ni haki yako. Sema amina.
Twende haraka, muda wetu utoshi. Jinsi ya kutoka kwenye vifungo sugu. Nitaenda haraka kwa sababu nishasema ziko pointi 10. Nishasema 5, bado 5. Nataka nikupitisha haraka kwenye pointi 10. Pointi ya kwanza nilisema kukaa mbali na dhambi. Okoka, tubu dhambi zako. Yohana 5:14, Yesu akamkuta yule jamaa yupo hekaluni anarukaruka, anafurahia. Yesu akamwambia, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakukuta lililo baya zaidi ya hili. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kaa ukijua ya kwamba aliye rafiki wa dhambi ni adui wa Mungu. Kuanzia sasa 2025, ukitaka mambo yako yafanikiwe, kaa mbali na dhambi. Nilikushauri nikasema hata marafiki wasiofaa achana nao. Kaa mbali na marafiki wasiofaa, wale marafiki wanaokushawishi kila siku kurudia yale yale, wakatae kwa jina la Yesu, kwa sababu wao sio Mungu, hawakulishi hao watu. Kaa mbali nao kwa jina la Yesu. Sema amina.
Nilisema kwenye kipengele cha dhambi, watu wengi kuna amri, kuna dhambi hazijaorodheshwa kwenye amri 10 za Mungu, lakini dhambi kila mtu, hata kama ulikuwa kwenye dini unajua dhambi ni nini. Amri ya kwanza hivi, amri ya pili, tulikuwa tunazisali kipindi tukiwa kwenye dini. Lakini sio hizi tu, nilikupa vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikafungua milango. Na ndio maana kuna watu hapa na wajua, nilishawaombea wakapona kabisa, wakawa huru, lakini kwa sababu ya kutokujua namna gani wanaweza wakalinda miujiza yao, wakajikuta tayari mateso yamerudi. Na yanaporudi, nitakusomea mbele, Biblia inasema hali ya pili ya mtu yule huwaga ni mbaya kuliko ya kwanza. Kaa mbali na dhambi, ikatae dhambi, ichukie dhambi, ione dhambi ni zaidi ya nyoka kobra mwenye sumu mkali. Hata kukaa barazani pa wenye mizaha, hata kukaa kwenye watu ambao hawana maneno ya stara, hata kukaa, hata kapa. Nataka nikwambie, Biblia inasema giza na nuru haviwezi vikakaa sehemu moja. Huwezi kuwa umeokoka, rafiki yako fika fika ni mtu ambaye ni mlevi, ni mtu asiyemjua Mungu, ni ngumu. Iko siku huyo mtu atakuvuta, atakupeleka kule. Gonga mkono wako namna hii. Lakini kuna watu hapo mnang'ang'ania marafiki, wanasema wewe mchungaji hujui, mimi nimetoka naye mbali. Umetoka naye vipi? Umbali wapi? Tumboni mwa mamako. Wewe toka naye mbali tumboni, labda wewe ni pasta. Namba moja, kaa mbali na dhambi. Dhambi inafungua milango ya giza. Unapotenda dhambi, shetani ni halali yako. Namba mbili, nakwenda haraka. Nikwambia, ili uwe huru, ondoa mashaka na hofu, kwa sababu hofu ndiyo inayomkaribisha shetani. Hofu inaua imani, na ndio maana Biblia imeandika neno usiogope mara 366 kwenye Biblia. Maana yake kila siku ukiamka usiogope, maana Mungu alijua hofu ndio ambayo inawasababisha watu wengi wanaangamia. Sema amina tena. Unamwombea mtu, unamwambia umepona, anaanza kusema mchungaji, hujajua mateso yangu nayopitia. Subiri ifike kesho nisikilizie. Yaani maana yake huyu mtu hana imani, mashaka yametawala. Kwenye Biblia tunamwona mtu mmoja anaitwa Petro. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 14:22 hadi 33, utasoma kwa wakati wako. Petro.
Wakati wakiwa kwenye mashua, chombo kinaanza kuzama. Inasema usiku katika zamu ya 4, Yesu akaja anatembea juu ya maji. Wakati Yesu anatembea juu ya maji, Biblia inasema wanafunzi wakapiga kelele wakizani ni mzimu wa Yesu. Ila Yesu akasema ni mimi. Na Petro akamwambia, ikiwa ni wewe, naomba na mimi uniamuru nije juu ya maji. Petro akafanikiwa. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kumwangalia Yesu anatembea juu ya maji. Lakini Biblia inasema Petro alipouona upepo akaogopa na akaanza kuzama. Sema amina. Sema amina. Watu wengi tunaharibiwa na hofu. Kuna watu wanampenda Mungu lakini hofu. Hivi nikiokoka itakuwaje kwenye dini yangu? Bado, bado, bado. Aliyeamua kumfuata Yesu, Yesu alisema ukitaka kunifuata jitwike mzigo wako. Bwana asifiwe. Wokovu sio lele mama. Wokovu ni ulimwengu mwingine. Ndio maana kuna watu hapa wameokoka hawawaelewi hata kwenye familia. Ukiokoka lazima usieleweke. Usitake kila mtu akuelewe, ila ipo siku atakuelewa. Petro alipoangalia upepo akaanza kuzama. Wakati alikuwa ameshatembea juu ya maji. Ndivyo ilivyo kwa watu wengi wanafunguliwa, lakini hapo tokea jambo dogo, hofu inaingia, shetani anaingia. Mwambie mwenzako usiogope. Tell your neighbor, mwambie mwenzako usiogope. Namba 3. Naenda haraka kwa sababu hizo point nimesema jana. Nilisema kuwa mtu wa ibada. Ukitaka uishi utoke kwenye mateso, kuwa mtu wa ibada. Na hili kanisa mnisikilize, wana wa Mungu. Ibada sio Jumapili tu, najidanganya. Jidanganya. Jumapili ni watu wa dini tu. Hata watu wa dini siku nzima atalala kilabuni, ataamka asubuhi ataenda kanisani. Kinachoimarisha mahusiano ya mtu na Mungu ni ibada. Kwa kadri unavyosogea ibadani ndivyo giza linavyozidi kufifia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi ibada yao ni Jumapili. Siku sita anakwambia niko na fight kweli kweli na struggle. Na ni kweli uta struggle. Kwa sababu kazi zako hazina baraka ya Mungu. Mtu anayemjua Mungu hawezi kukosa ibada moja Jumatano au Alhamisi kama ni Alhamisi moja. Ndio maana mwaka kesho ibada ni moja katikati ya wiki. Ili watu wamjue Mungu. Sio unakuja Jumapili hawezi kukusaidia. Jumapili tu haikusaidia. Unless umepata emergency. Sasa kuna watu wana mateso sana ila yani yuko kwenye matatizo ila yuko serious kutoka kwenye matatizo. Jumapili haiwezi kukuondoa kwenye shida, nakwambia ukweli. Unajidanganya. Bwana asifiwe. Kuna umuhimu wa kuhudhuria ibada zote. Maana Mungu hatokei tu Jumapili. Ukishasikia ibada imetangazwa, wewe njoo, huenda ndio siku yako Mungu anakuja kutokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unanielewa punga mkono wako namna hii. Twende pointi nyingine. Hizo nilishasema jana. Napitia tu. Pointi nyingine nilisema kuwa mtu wa dhabihu. Mwambie mwenzako mtu wa dhabihu. Dhabihu maana yake nilisema ni kujitoa mwanga. Unatoa damu. Ni kujitoa mwanga. Kuna watu hapa najua mnatoka mbali, umejitoa mwanga. Na huko kujitoa kwako mwanga Mungu hatakuacha kwa jina la Yesu. Ndio maana wengine wanaanza kusema kule mbali mbali mbali, kwa sababu haumhitaji Mungu. Anayemhitaji Mungu hakuna umbali. Waingereza wanasema distance is not a barrier. Umbali sio kizuizi. Umbali huwezi kukuzuia. Kama umekusudia kumtafuta Mungu, hakuna kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu maana yake unatoa muda wako kama ulivyotoa. Unatoa nguvu zako. Unatoa mali zako. Mungu anapochungulia, asipoona maombi ataiona dhabihu yako. Ndio maana mtu mmoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, huyo mtu anaitwa Kornelio.
1 mpaka 4, 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utasoma kwa wakati wako. Biblia inasema malaika akamwendea mchana, akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika mbele za nani? Za Mungu, na vimekuwa ukumbusho. Warokole, tusiishie kuomba tu. Siku nyingine amua tu, guswa rohoni, chukua sadaka yako njema, ilete madhabahuni, mwambie Mungu, naomba kupitia hii sadaka fanya kitu. Hizo ndizo dhabihu zenyewe. Hizo ndizo dhabihu. Wenzetu waganga wa kienyeji wanaotegemea mizimu sasa hivi wako Moshi, Tarakea, Rombo, wanajimiungu. Bwana asifiwe sana. Nadanganya Wachaga? Wachaga nadanganya. Lilian nadanganya. Wako wanajimiungu. Wakirudi Kariakoo pale unashangaa vitu vinavyokwenda. Shangaa jamaa kila siku anaongeza duka la kwanza, la pili. Jamaa ana bahati, hakuna cha bahati, anaujua ulimwengu wa roho. Ameshaenda kule, amepelekea wazee wa kazi pombe na vyakula, amepiga magoti, amesali pale, ametoa sadaka yake. Akirudi mjini hawezi akafanana na wewe tu hapo unaishia kwa jina la Yesu, la Yesu, na kukanyaga shetani na kuinua na kukanyaga. Haiwezekani. You have to change, my friend. Lazima ubadilike. Kuwa mtu wa dhabihu. Ukiona mateso yaondoke, kuwa mtu wa dhabihu. Dhabihu wage inafungua. Nishawahi kufundisha siku moja, dhabihu inafungua mlango usiotegemea unafunguka. Ndio maana Mungu alipotaka watoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, alimwambia Musa, waambie wakanitolee dhabihu jangwani. Walipotoa dhabihu, Mungu akasema kwamba wakati wenu umeisha, chukueni mali zenu, watoto wenu, kila kitu, ondoka mwende katika nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali. Muulize mwenzako, unahitaji matokeo? Mwambie kuwa mtu wa dhabihu. Usikariri tu kwamba yani sadaka ni Jumapili na labda na Jumatano siku ya ibada. No. Hiyo sio dhabihu, ni sadaka tu. Dhabihu ni zaidi ya sadaka. Jana wakati naomba, Mungu ananiambia chukua, yani ananiambia vitu vya kanisani kwamba chukua hiki pelekee mchungaji fulani. Kwa ngumu kidogo. Nilikemea hiyo sauti. Halo. Zaburi 24 mstari wa kwanza Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Maana kila kitu, ikiwemo wewe, akiwemo mtoto wako, ikiwemo gari lako, ikiwemo nyumba yako. Mimi niko hapa nataka nikuhakikishie mbele za Mungu. Mungu akiniambia chukua gari mpe Steve, siwezi kukataa. Au chukua gari mpe Baraka, nampa. Maana Mungu amesema gari mimi sikununua, ni ya Mungu, Mungu alinipa. Sasa kuna watu ambao mnaona pesa ni za kwenu. Wewe pesa sio ya kwako. Ndio maana ukifa unaondoka na nguo moja nyumbani. Kweli uongo? Kisha kufa wengine wanaanza kupiga hesabu hata kabla hujafa. Nasema hey, baba alikuwa na gari, ile gari wezi la kwangu, la kwangu. Yaani hujazikwa lakini wameshaanza kupiga hesabu. Sisi hatuna kitu. Ukishaelewa kwamba mali ulizonazo ni za Mungu, huwezi kuzuilia. Sema amina tena. Sema amina tena. Lakini namba 6 nilisema kuwa msomaji wa neno la Mungu. Wangapi mna Biblia? Sio za kwenye simu, za kubeba kama hizi. Nyosha mkono. Unaona? Lakini walionayo Biblia wazidi 20. Lazima Mkristo ujifunze kusoma neno. Kama ambavyo siku haiwezi kupita bila kushika simu na ambavyo hutakiwi siku ipite na kupa mambo yatakayo kusaidia 2024, 25. Lazima usome neno la Mungu. Hii Biblia mimi iligharimu 40,000. Nilinunua mpya, nyingine niligawa. Nasema wewe nimeshakusoma chukua, hata hii nitaisoma. Ikifika 12 nimeshakusoma chukua, nachukua nyingine mpya. Watu wako razi wanunue nguo kali za 60,000, wachange mchango wa 50,000 waende ukumbini wale, alafu waende chooni wavitoe. Ila wanashindwa Biblia. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 82:5. Hawajui wala wafahamu, nao tembea gizani, na misingi ya nchi yote ilitikisika. Unajua watu wengi mnadanganywa kwa sababu hamjui neno la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ndio unaweza ukaenda kwa nabii akakwambia ili kuingia ofisini naingia uchi. Unavua kwenye chumba unaingia uchi ofisini. Yesu amesema hivyo. Kwa sababu hujui neno, sasa unavua tu nguo. Lakini ukiwa unalijua neno unasema, mbona halijaandikwa hapa na siwezi kuvua nguo. Watu wengi mnadanganywa kwa sababu hamjui neno la Mungu. Na ndivyo mlivyojiweka, yani hamwishi. Wewe ni Mkristo gani? Ukitaka uwe ni mtu mwenye matokeo, hakikisha kila siku unasoma Biblia. Hata kama umechoka kivipi, walau usoma kurasa mbili zinatosha. Unaweza ukasoma mara ya kwanza usielewe, ukirudia mara ya pili na ya tatu umeelewa. Hata sisi tulikuwa tujui, maana mimi kanisa nilikuwa na sali, tulikuwa tunasomewa Biblia na mchungaji. Akimaliza anasema hili ndilo neno la Bwana, tufunike Biblia. Anafunga. Nilikuwa sijui kama kuna kitabu cha Mwanzo, nilikuwa sijui kama kuna Ufunuo, nilikuwa sijui. Ila ghafla nilipookoka nikaanza kusoma, sikufundishwa na mtu. Nasoma Biblia, mbona sielewi? Nasoma, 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 nikaenda naelewa, naelewa, naelewa mpaka leo. Sijaielewa Biblia. Bado naendelea kusoma. Sasa watu wengi hatusomi neno. Ndio maana ni rahisi ukakubali ukasema kuna watu mnadanganywa nyie. Mnaingizwa maagano mpaka unasema mpaka unashangaa. Mtu anakuambia mimi siwezi nikahama ile madhabahu, mchungaji aliniambia nikihama nitakufa. Kwa agano ninamuuliza kwa andiko lipi? Hajui andiko. Alisema unajua yule ni nabii anaona, kuona sio shida. Neno la Mungu linasema ukihama madhabahu utakufa. Kama hujaielewa ondoka. Halo? Halo? Hata hapa kama hujapaelewa, jina la Bwana libarikiwe. Yesu akutangulie. Ili usiende kwa mashetani, nenda kwenye madhabahu za Mungu za kweli. Sasa watu hatusomi neno. Wangapi wiki hii umesoma Biblia? Nyosha mkono. Barikiwa. Na waliobaki wamesoma Azam TV, wamesoma simu, hivyo yani. Kila watu kutoka asubuhi simu umeshashika wewe ambaye hujasoma Biblia. Inawezekana hata Biblia, hata ibada inaendelea huko na peke nyuma unamwambia subiri kidogo, naona mchungaji leo anachelewesha ibada. Nitakujibu subiri sita. Yaani kama nataka kumaliza, naona ameongeza pointi nyingine. Mwambie kabisa bado sana. Biblia ni muhimu. Mwambie mwenzako Biblia ni sehemu ya maisha. Ukiona umebahatika kuisoma Biblia na kuanza kuielewa, unaenda kutoka. Mungu siku zote, nitalitumia hili neno baya. Mungu siku zote ashughuliki na wajinga. Hawajui wala wafahamu, nao hupotea gizani. Wasiojua ni wajinga. Mungu waga hatembei na wajinga, anatembea na watu wanaoelewa. Na ndio maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mungu anahitaji watu wenye maarifa. Umekazana, Yesu nisaidie, Yesu nifungue. Biblia usome. Yesu atusaidie. Sema Yesu nisaidie. Nibadilike mwaka 2024.
Badilike mwaka 2024.
Point nyingine imebaki kama mbili. Ili utoke kwenye vifungo sugu. Pointi muhimu sana. Sikiliza sauti ya baba yako na mshirikishe katika mambo yako yote. Ni Biblia inasema, sio mimi. Na kwenye maisha ya kiroho hakikisha una mchungaji. Walio wengi wanaotoka kwa Filipo wakaanguka kwa Mwakinyuke, wakaenda kwa Mwasangomo, sijui wapi, hawanaga baba wa kiroho. Leza, hautachomoka. Halo? Mtu unamuuliza baba yako wa kiroho ni nani? Anakuambia labda mtu maarufu. Unamwambia una namba yake? Mpigie basi hiyo ndio. Kwa sababu baba wa kiroho ni kama baba yako wa kimwili tu. Sema amina. Sema amina. Baba wa kiroho hata yaani hujawahi hata kukaa naye mkazungumza. Haijawahi tokea. Mtoto wa nani huyo?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mtikise jirani yako, naona wengine wanasinzia. Tikise. Hapa. Joto lote hili unalala kweli? Wewe sio wa kawaida. Bwana asifiwe.
Lazima uwe na baba wa kiroho.
Muhimu sana. Ni mchungaji wenu ninaye baba wa kiroho. Nimeshakufundisha baba wa kiroho sio umri. Kuna watu humu ni mama zangu, ila mimi ni baba yenu. No. Kuna watu ni kaka zangu, ninyi mimi ni baba yenu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna viwango. Kuna viwango kwenye ulimwengu. Unaweza ukaenda na umri wako ukapigwa, lakini akaenda kijana mdogo kama mimi, kashinda. Sema amina tena.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Galatia sura ya 6 mstari wa 6, na mkufunza mshirikishe mwalimu wake katika mambo yote.
Siku zote nishasema kuna watu hawashirikishi wakati wanaanza mambo mema. Yakisharibika ndio unaletewa kesi mchungaji. Mchungaji, yani nilianza biashara imepigwa yote, mtaji ulikuwa 200,000 umeisha. Sasa nikusaidie wapi? Nini? So unataka nini? Wakati unaanza mbona ulienda peke yako? Komaa huko huko. Lakini kibibilia unatakiwa useme mchungaji, nimepata sehemu naomba uniombee. Okay, tunaomba. Mchungaji, mimi nasafiri, naomba uniweke kwenye maombi. Kuna watu humu mnasafiri kama nyoka, msemi. Kwa sababu nyoka waga habishi hodi, si ndio? Unashangaa, unampigia simu uko wapi? Ah, samahani baba, nishafika Singida. Niko Singida mara moja. Singida tena. Ila kuna watu mnawafurahia. Kila hatua anasema nimetoka hapa. Penda sana Samuel anasema mtumishi, nimetoka sehemu fulani kwa sehemu fulani, Mungu akutangulie. Ikiwezekana wakati mwingine namuombea akiwa kwenye basi, nasema huyu ni mtoto mwema huyu. Bwana asifiwe sana. Ila sio wale ambao wanaenda kimya kimya, kisha mambo yameharibika ndio unayaleta. Shirikishe baba yako wa kiroho. Ndio maana Mungu akatuweka, hajatuweka tuwe mapambo, ametuweka tutatue changamoto za watu. Sawa wana wa Mungu? Sawa wanangu? Mnanielewa vizuri lakini? Usifanye kimya kimya alafu kaacha ameharibika ndio unakuja. Mimi watu kama hao nimeshawaona, sisemi kitu ambacho sijui. Anapambana binti, anapendana na kijana. Siku akimwambia ufai wewe, una sura kama ngedere. Ndio siku ambayo anasema mchungaji nimeachwa. Achika tu. Sasa mimi nikufanyeje? Mbona ukusema wakati mnaanza, mchungaji, kuna mtu nimempata amesema atanioa, naomba tuombee. Hai, nawaombea kwa jina la Yesu. Hilo unaacha mzinga umepasuka, nyuki wametoka. Mchungaji niombee, ameniacha, naumia sana. Kanipotezea muda. Wewe ndio una akili. Wacha kupotezea muda. Ulisema. Wakati mwingine ungesema mimi ningeomba nikasema hii namba hapana, umekosea. Tulia, Mungu ataleta mwingine. Bwana asifiwe. Na binti alishaleta mchumba, kamwangalia, nikamzoom. Unajua kuzoom? Kamchungulia kwenye ulimwengu wa roho, akasema kibaka. Huyu ni kibaka wa Manzese. Achana naye. Uzuri binti akaelewa akasema, na ni kweli na mimi baba nilikuwa nashtuka. Ikawa ni pona pona yake. Ila wengine mkipatana huko mnamalizana huko huko, yakisharibika ndo nakuja. Sema Yesu nisaidie. Binti sema Yesu nisaidie. Wangapi mnanielewa lakini? Nataka nitaje pointi mbili za mwisho. Tatu za mwisho. Kuwa mwombaji jumlisha kufunga. Nataka useme kwa kawaida, funga na omba. Nakupa wosia wa 2025. Kuwa mfungaji na mwombaji. Usisubiri kanisa litangaze maombi, kwa sababu mimi nawajua. Tunatangaza maombi ya siku 21. Siku ya kwanza watajitahidi 10. Siku ya pili 5. Yaani mpaka unajiuliza hivi hao watu wana mapepo kutoka Wapi? Yaani hamueleweki. Wewe huyo huyo ndiye akija sema mchungaji, nasikia kitu kiko hapa. Kiko hapa kinavuta, kinavuta kama mtambo. Kikuvute. Tunatangaza maombi ufungue. Biblia inasema utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Sema amina tena. Bwana asifiwe. Kuwa na muda wako binafsi, sio mpaka kanisa litangaze maombi. Maombi iwe ni sehemu ya maisha yako. Sawa? Mungu waga asemi na watu tu wanaobugia mandazi, machapati, chapati za kumimina za kwako, miogo ya Petronia ni ya kwako, magimbi ni ya kwako, matembele ni ya kwako. Alafu unasema nitaona maono, Mungu atanielekeza mbele kuna nini. Mungu hajawahi kusema na watu kama nini. Ukitaka Mungu aseme na wewe, lazima upate muda wa kufunga na kuomba. Mungu ana uwezo wa kusema na kila mtu hapa na akakuelekeza. Sema amina tena. Sema amina tena. Ndio maana Mathayo 17:21 Biblia inasema kwa jinsi haiwezekani mpaka kwa kufunga na kuna vitu havitatoka. Nahitaji jifunze kufunga na kuomba. Hata wewe ni mwanafunzi, mimi nimeanza kufunga nikiwa mwanafunzi. Kila wiki nilikuwa nafunga siku tatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Ndio ilikuwa maisha yangu nafunga. Hata wewe usije ukasema mimi ni mwana, no. Funga. Mwingine anasema ujue kazi zetu Bwana. Hivi ukifunga masaa 12 unaweza ukafa. Labda kama unabeba mawe rafiki yangu. Hapo nitakushauri hapana. Kufunga ni muhimu. Yakitangazwa maombi kanisani, kuzulia kama una nafasi ya kuzulia, ila huna nafasi huko huko ulipofunga, endelea kuomba. Sema amina. Sema amina tena. Point namba 9. Tulia madhabahu moja. Tulia madhabahu moja. Fanya agano na madhabahu. Nataka nikwambie mateso hayaondoki kwa sababu ya kutoka hapa unaenda hapa, unaenda pale, unaenda pale, unaenda pale. Hamjajua. Ndio maana kuna watu mmekwisha kuwa mahodari ya machimbo ya maombi. Ukitamka kwa fulani unasema nishasali sana pale. Kwa fulani yule namjua sana, mwaka fulani nilisali. Okay, sasa unamuuliza vipi sasa ulisha? Anasema bado viko pale pale. Kama madhabahu moja, fanya agano, mwana wa Mungu. Usizurure zurure. Hizi ni nyakati za hatari. Sema amina. Ipo siku utaingia madhabahuni na utatolewa kafara. Ukitoka tu nenda nyumbani unalala unakufa. Sababu unaposikia wachungaji Freemason wapo na wanahubiri kama ninavyohubiri na wanafanya miujiza ambayo haijawahi kutokea duniani. Sasa lazima uamue, ukishafanya agano sehemu ambayo unaona kabisa hapa Mungu yupo. Sema amina. Sema amina. Patana na Mungu akamwambie Mungu, hapa mimi sichomoki. Labda wewe mwenyewe unichomoe. Lakini kuna watu wamekuwa ni malaya wa kiroho. Kwa mwaka amesali makanisa zaidi ya 30. Akisikia kuna nabii anapuliza, yupo. Kuna nabii ananyweshwa uji, yupo. Kuna andazi la upako, twende. Tunamkanyaga Yesu, twende. Angalieni madhabahu za kwenda ninyi. Madhabahu ni sehemu takatifu. Sema amen. Juzi naona mhubiri mmoja anamsimamisha mwimba muziki Rayvanny. Hapo anawaimbia kwenye mkesha. Hivi hivi hivi. Yaani Yesu alikuwa anajisikiaje? Yaani mimi ni mbele hapa Harmonize hawezi kukanyaga. Akikanyaga hapa amekuja kuokoka. Sema amen. Na wala hawezi kushika mic yangu Harmonize, nasema mbele za Mungu. Yaani nimuite Diamond hapa. Jamani Diamond amekuja. Afu Diamond anasema haya kanisa kushoto kulia. Kushoto kulia. Watu yo yo. Alafu mnapenda wimbo gani? Haya twende. Tatizo kwetu Mbagala. Mbagala. Watu hiyo ni madhabahu, ni klabu. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda.
Hivyo vitu vinaashiria kwamba hapa kuna nguvu nyingine. Yaani mimi nimkaribishe Diamond aje kuimba hivi hivi, wapendwa, mseme ukweli, mkimwona mtasemaje? Kwa akili ulionayo. Unaweza kukuta kwa akili ulionayo utashangaa mchungaji siku hizi maarufu katuletea Diamond. Lakini mtu anakaribishwa Rayvanny, watu haya na mimi kama mlivyomulika tochi nimulikie, haya twende. Niwaimbie upi? Huo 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 DJ huo. Kanisa limekuwa kipofu, halioni, na watu wamo wanashangilia. Ndio maana nakwambia fanya agano na madhabahu ambayo unaiamini, fanya nayo agano. Mungu hapo hapo msubiri, atakutokea. Sema mimi. Mungu hayupo kwa kuruka hapa, kesho uko hapa, kesho kutwa uko hapa. Unaweza ukakuta unaondoa mguu sehemu, Mungu ndio ilikuwa zamu yako imefika, anaingia, anakuangalia, amekuja na majibu yako akuone. Alafu unaenda kule unaanza kusema jamani, Mungu mbona ajibu? Sikiliza, Mungu anajibu waziwazi na kuhakikishia. Mimi ni shahidi, nimemwona Mungu anajibu. Halo? Halo? Ndio maana mimi nakwambia wewe unayenisikia, sisi hatuna fedha ila tunaye Mungu. Mungu ndiye anayeleta fedha. Unaelewa hiyo? Nilikuwa natafakari ofisini nasema nitakuja kujenga kanisa chani. Tukitoka humu kwenye mabati. Leo mnaungua joto, usijali. Mwambie mwenzako ni swala la muda. Siku ukiona tumesimamisha jengo la matofali, kanisa zima litakuwa na AC. Kanisa unavyoingia ofisini unasikia, ndivyo hata kanisani utakavyosikia. Na kuhakikishia. Tunaye Mungu. Halo? Bwana asifiwe. Fanya agano na Mungu. Tulia. Usirukeruke. Ipo siku utakutana na matatizo. Niliwapa mfano kipindi tumeanza huduma tulikuwa kwenye hema pale. Mabulaya alikuwa. Sikumbuki kama alikuwepo siku hiyo. Wamama fulani sasa hivi hawapo. Wameondoka. Ujue mtu akishavaliwa na roho ya kutangatanga hata umwambie nini. Sema mimi. Hata tuombe mpaka moshi utokee madhabahuni kufanya moto, ataondoka tu. Kwa sababu ile ni roho, lazima muombe Mungu aondoe roho ya kutangatanga. Sasa mama mmoja akamleta mama mmoja. Yule mama nikamwombea. Mnamfahamu, siwezi kusema. Nilipomwombea akatoka na mapepo, nikamwongoza sala ya toba, akawa mshiriki. Sasa mwenzake anayeambatana naye kwa sababu ana roho ya kutangatanga, wakamsikia kuna nabii ambaye ukifika anatoa vitu kichwani, anatoa sijui mapanya manini. Hakuna nabii panya, huo ni uongo. Sijui anakushika kichwa anasema, ulikuwa na ilizi. Ni uongo mtupu nakwambia, ni utapeli. Akaenda yule mama. Alipofika akafanya hivi shap, akaweka kitu hapo mezani. Akafanya, akamwambia ulikuwa na majini sawa. Nimeyatoa. Shingapi? Bwana asifiwe. Akaondoka. Sasa alipokuja siku hiyo akaja peke yake huyo mama aliyepelekwa sasa. Wakati wa maombi pepo likalipuka. Akamwambia wewe pepo, simeshakufukuza unataka nini humu? Akasema alinifuata kwa mwenzetu. Yaani yule mtumishi ni mwenzao na mapepo. Alifanyaje? Ndio akaanza kunisimulia. Watu wa Mungu, acheni kutangatanga. Sawa? Sawa? Kwa sababu kuna watu, kuna mama leo hajaja, ningemsimamisha akawaambia. Alienda akiwa na shida moja kwenye madhabahu fulani, amekaa miaka 14, akaondoka na shida ambazo zimetesa maisha yake yote. Alafu kila tukiombaga, mchungaji wake alipokuwepo ndani akisema ni mimi siwezi kumwachia, ni mali yangu ninaitumia. Nikimwachia pesa haziji tena. Tulia madhabahu. Umenielewa? Mwambie mwenzako tulia madhabahu moja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Point ya mwisho. Sikiliza sauti ya Mungu. Niko hapa, nimekuja nikusaidie. Mungu anatumia watu. Hapa napoongea ni sauti ya Mungu. Kuna watu kabisa ninachokiongea ndicho kinachokuhusu. Neno linaweza likahubiriwa lisiwe na watu wote hapa. Lakini ninaongea na wale ambao Mungu anazungumza na ninyi kwa muda huu. Sema amina. Kitakachokutoa kwenye shida.
Lazima usikilize sauti ya Mungu. Watu wengi hawaikubali sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni muhimu sana. Tasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 17, utasoma hadi wa 14 kwa muda wako. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kuyafanya, kuyatii na kuyafanya haya kwa bidii kwa leo, ndipo baraka hizo zitakapokujia. Kama unahitaji baraka, unahitaji nini? Sikiliza sauti ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Siku moja mwaka jana, wakati nimeanza huduma hapa, sina mbele wala nyuma, mambo ni mazito kweli kweli. Mzee mmoja kutoka Uingereza akanitumia 55,000. Ni mzee tu rafiki yangu siku nyingi, ila yeye ni Mtanzania. Hivyo nitumia, naingia kwenye grupu fulani la mwinjilisti mmoja rafiki yangu, kwamba anamfahamu. Naona anasema nafukuzwa, yuko anasoma chuo Dodoma, chuo cha TG, ila kwake ni Mbeya. Anasema naona anawaomba watu, anawaambia nichangieni kodi, nafukuzwa kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafukuzwa kodi, kodi shilingi ngapi? 50,000. Hapo hapo nikasikia sauti Roho Mtakatifu ananiambia mpe. Yaani nimeipata ili nisaidie nauli nitoke napoishi mpaka hapo. Lakini nasikia sauti inaniambia mpe. Mwambie mwenzako sauti ya Mungu. Nikampa, akamtumia, akalia sana, akaniombea sana. Siku hiyo hiyo usiku saa 8 ndio siku ya kwanza napata muujiza wa 2,473,000. Siku huo saa 8 usiku niko tu macho. Unajua ndugu yangu, nisikudanganye, ukiwa na shida hata usingiza hauji. Eti ukiona mtu ana shida analala, huyo azimo vizuri. Yaani una shida, unadaiwa, haujui mambo yanaendaje, hapo unalala. Hey, wafa. Mimi nilikuwa silali. Nilikuwa nalala saa 9, saa 11 niko macho. Nasema lakini Mungu, hivi kweli ni wewe umenipeleka Chanika au ni mawazo yangu haya? Sielewi inakuwa. Lakini jamaa Mungu akaniambia mpe, nikampa. Jioni usiku nikashangaa 2,473,000. Sikiliza sana sauti ya Mungu. Sema amen. Kisikia msukumo unakwambia usifanye hivi, usifanye. Muda ufanye hivi, fanya. Itii sauti ya Mungu utakwenda mbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nimalize kisa hiki. Elisha alipomponya yule mwenye ukoma Naamani, alikuwa ameleta zawadi. Elisha akazikataa. Kwa sababu si kila sadaka ya kupokea. Sawa? Kuna sadaka nyingine zinakuwa zimewekewa bomu. Kuna mtumishi wa Mungu kule nilikotoka, anafahamu Justin. Yule jamaa alikuwa anaitwa Mganyizi. Akipita barabarani mapepo yanalia. Kwa na nguvu isiyo ya kawaida. Akipita tu barabarani mapepo yo, tunakufa, tunaugua. Kwa hiyo jamaa akawa tu anakaa nyumbani. Watu alikuwa na kanisa, watu kila mtu mwingine analala kwenye mwembe, watu wanaletwa wamelazwa vitandani, wanainuka wanaondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa wakamuona, huyu anapenda nini? Huyu anapenda kula. Ni kweli jamaa alikuwa anapenda kula, lakini anapenda pesa. Wakachanga wachawi, wakachanga hela 300,000, wakamletea na dumu la maziwa. Bwana asifiwe sana. Wakafika, jamani, tunashukuru ulituombeaga, tuko hivi na hivi, tumeleta shukrani. Ndio maana mimi niwe mkweli, ukiniletea kitu kinachohusiana kuweka hapa, hey, ngumu kula. Nakwambia ukweli. Sije nikakufariji, ni ngumu. Kwanza nitaingia, nitapiga hesabu, nikiona hesabu inagoma, namuita mtu namwambia nimekubariki. Kwa sababu nyie binadamu nyie ni hatari. Bwana asifiwe. Wewe ushangaa unapigwa sumu na kufa mapema. Kwa hiyo jamaa akaa alivyokula ndio mwisho wa nguvu zake zote zikafanyaje? Zikaisha. Mpaka leo nakuambia sio story, Justina anamjua, ni majirani kwao. Mpaka leo ili yale analima magugu kwanza. Ilikuwa nyumbani inaitwa Kigoli. Yaani mimi leo unikute ambaye nakuhubiria leo, unikute na mimi napiga jembe ili nipate 2000. Hivi utasikitika au utafurahi? Ni masikitiko. Bwana asifiwe. Sasa mimi nilijuaje? Siku moja tukiwa ibadani, tena tulikuwa tunafanyia sebuleni kwa mtu. Moto umewaka, maombi, maombi.
Maombi yalikuwa yanaomba hayajawahi tokea. Hatuna maiki, hatuna nini. Ghafla mchawi akatokea hapa. Akasema mimi ndiye Concord wa ile eneo lote. Wewe kijana, tumekufuata nyumbani kwako tukakuta tu moto unawaka, nyumba hatujaiona. Tumekuletea kitu fulani ukashtuka ukakigawa kama tulivyomfanya fulani. Sasa pale ndio nikapata sifa. Sasa kuna vitu vingine ukiletewa lazima uwe makini. Sema amina. Bwana asifiwe. Sio jirani ana harusi anakubebea tu uliopote anakuletea, unasema waga ana roho nzuri, unalichukua. Wafa. Lichukue, lakini omba kwanza. Sababu watu wengi mmekamatwa kwenye vyakula na zawadi. Hao wanasema hao wenzetu wana sherehe ya Eid Mfitri, Eid Mbaraka, wamechinja sijui nini, unaletewa libakuli unasema kwa kweli Eid imefana, imekuwa vizuri. Wafa. Epuka kitu kinachoitwa zawadi ya vyakula. Zawadi zawadi epuka. Bwana asifiwe sana. Sasa Elisha akazikataa zile sadaka kwa sababu aliziona kwenye ulimwengu wa roho kwamba zina ukomo, akazikataa zile sadaka. Sasa yule aliyekuwa anatumika naye kijana anaitwa Gehazi, yaani hivi tunatumika na wakina nani? Mimi nazikataa. Lakini angel au Baraka anamkimbilia yule mheshimiwa, anamwambia samahani, samahani, mchungaji kasema mnipe mimi nimpelekee. Bwana asifiwe sana. Elisha akazichukua. Kumbe asijue kwa nini mchungaji wake amezikataa. Akazileta, akazificha. Akamuuliza Elisha, akamuuliza Gehazi, imekuwaje? Akasema, umechukua nini? Akasema, akamwambia roho yangu ilienda pamoja na wewe. Wakati unatoka hapa niko na wewe. Kwa sababu umezikubali, ukoma wa Naamani uwe juu yako. Yule jamaa alikufa kwa ukoma. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmeelewa? Tunazo dakika 10 tu za kwenda mbele za Mungu. Naomba wahudumu sasa tusimame. Tusimame. Tunamaliza sasa hivi, unaenda zako tu. Nataka nikuombee. Wangapi mmenielewa tena? Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Yesu akusaidie. Inua mikono yako juu. Naomba turudishe milango kwa sababu kuna watu wanachomokaga humu wanakimbia. Nguvu za kuwakimbiza tuna. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Niko mbele zako Bwana. Natubu mbele zako. Naomba Yesu, kila dhambi ambayo imekuwa imenishikilia muda mrefu, naomba unisamehe. Sitavuka nayo mwaka. Natamani mwaka kesho nikupendeze wewe, nikufurahishe wewe, niwe na mahusiano mema na wewe, katika jina la Yesu. Kwa dakika 2 twende mbele za Mungu, omba rehema, omba toba kwa jina la Yesu. Yawezekana kuna vitu vibaya ambavyo ulivifanya, Mungu amekasirika. Mwambie Mungu nisaidie, ili tunapoachilia nguvu ya uzima shetani asizuie.
Omba toba kwa jina la Yesu aliye hai. Rapakata shakapa rimakata karababa. Baba, ninaomba rehema zako. Baba, ninaomba rehema zako. Baba, ninaomba rehema zako. Baba, ninaomba rehema zako. Baba, ninaomba rehema zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ninaomba Bwana Yesu ukaturehemu, ukaturehemu, ukaturehemu Bwana, hatutavuka nayo mavuka na hizo dhambi kwa jina la Yesu. Kwa sababu Bwana anahitaji kufanya jambo juu ya maisha yako, lakini akitazama anaiona dhambi imesimama mbele yako inakuzuia. Hey Yesu, ninaomba utusaidie, ninaomba uturehemu, ninaomba utusaidie, ninaomba uturehemu kwa jina la Yesu. Nirehemu Bwana, rehemu familia yangu, rehemu mwanangu, rehemu uzao wangu, rehemu mke wangu, rehemu kanisa lako, rehemu Bwana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana tusamehe.
Ora baba babu. Masaka.
Rima kataraba, rima shandabo, rima kandabo, rima kandabo, rikamandrusa, rima kandrobosa, rima kandrobosa, kwa mamlaka ya jina.
Jina la Yesu. Nami nasema Yesu akurehemu, Yesu akupe nafasi nyingine tena, usirudie tena hayo makosa, usirudie tena hayo makosa. Yesu akutakase, akuoshe kwa damu yake ya thamani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Orabasakaramus.
Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie.
Yesu akusaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami natamka ushindi juu yako.
Utauona mwaka mpya. Utavuka tu. Wala hutakiwi kuogopa. Yesu anakusudi na wewe. Asante Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Bwana asifiwe. Nitaka tuombe maombi ya jumla, lakini nasikia Roho ananiambia nimalize tu nikubariki, alafu twende niguse kila mtu. Sema amina. Ninapokugusa moja kwa moja nakuombea na Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale ambao mtahitaji kuonana mimi, mkimaliza mtakaa pale. Kuna ambao tulitakiwa tuonane jana tukuonana, au ndo mtaanza kuingia ofisini, tutaonana kwa dakika chache na Mungu akubariki. Inua mikono yako juu. Baba Mfalme, katika jina lako takatifu, watoto wako na waombea baraka na neema. Asante kwa ajili ya uweza wako na neema yako, katika jina la Yesu aliye hai, na achilia upako Bwana, na waombea Mungu uliye mwema, kila mtu aliyeko mahali hapa akavuke akauone mwaka mwingine, vizuizi vyote vya giza vikaondolewe katika maisha yao. Yesu Kristo, na wabariki mimi kama mtumwa wako, ninawaombea baraka, ninawaombea kibali, waepushe Bwana siku ya kesho walinde, siku ya leo walinde, mpaka Jumanne tutakapokutana kwenye mkesha. Yesu Kristo uwe pamoja nao katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja sema amen. Kaa kidogo. Sasa praise leo, we miguu inauma. Usigamie ukuta wangu. Leo nimetaka ili mjifunze kwamba utumishi ni kusimama. Sawa? Sio tu yani ni kusimama tukinanili unaimba muda wote. Sema amen. Tulia hapo mpaka ibada. Hatujamaliza mpaka niweke watu mikono tukemee mapepo. Nyie na nyie ndio mnasema asante Yesu. Lakini pia kwaya naomba mjiandae vizuri kwa sababu siku ya mkesha nadhani mtaimba nyimbo nyingi sana. Si chini ya nyimbo tatu. Sema amen. Kwa hiyo naomba mpange vizuri mambo, jiandae vizuri, mkesha utakuwa ni mkesha wenye baraka sana. Njoo tukeshe na Bwana, njoo na maombi yako utayaweka hapa madhabahuni na dhabihu yako utaviacha hapa hapa. Mungu ataendelea kukusaidia. Sema amina. Bwana asifiwe. Nisaidie kumsalimia wa kushoto, wa kulia, wa mbele na nyuma, mwambie I love you so much. Malizia in Jesus name. Kuwa makini, usije ushangaa mnamaliza ibada anakufuata anakuambia si uliniambia I love you. Mwambie shindwa kwa jina la Yesu. Mwambie nakupenda kwa jina la Yesu aliye hai. Hallelujah.
Beba majibu ya maswali yangu. Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu. Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu. Mtenda miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu ya maswali yangu. Tena beba majibu ya maswali yangu. Tena miujiza yuko hapa leo, amebeba majibu ya maswali yangu. Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu ya maswali yangu.
Toka kuimba.